Bana, usimdharau mtu msemjua, na unapofika katika situation moja ambapo katika sehemu ya ugeni, heshimu sana sheria za pale. Story inaanza hivi, mdada mmoja alikuwepo ana cheni yake fresh, alikuwa anasubiria order katika restaurant fulani. Sasa wakati anasubiria akakata cheni yake kwa kutumia pliers akamdumbukizia yule jamaa ambapo alikuwepo pembeni anasubiria order yake akiwa katika wheelchair. So wakati anazungumza zungumza dakika mbili tatu, dada anaanza kushout, "Jamani, nimeibiwa cheni, nimeibiwa, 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 kuna mwizi hapa." Sasa katika kuangalia watu ambao wako hapo pale walikuwa ni watatu tu, na kulikuwa kuna mwamba mmoja mwingine akaanza kusema, "Hey, haiwezekani kama hii sehemu utakuwa kuna mwizi." Sasa wote wakawa wanamwangalia yule jamaa, ikawa kama sisi tupo wote watatu, alafu sasa mwizi hayupo, hakuna mtu aliyepita, tupo watatu, huyu alikuwepo dukani. Je, mwizi ni nani? Sasa katika harakati za kusingiziana akaja waiter pale, "Bana, vipi, mbona kuna makelele?" Akaambia, "Bwana, nilikuwa na cheni yangu, hawa ndio wameniiba." Sasa jamaa anajaribu kujitetea, "Jamani, mimi ni mlemavu, ukiniangalia hivi mimi, huyu mtu hata hivyo ukimwangalia ni mrefu, mimi nimefikiaje kuchukua cheni yake pale?" Sasa wakati anaendelea kubishana, kumbe yule mmoja jamaa mwingine pia ni mwizi, kachukua akapiga simu pale kwa yule waiter, akaenda kumdumbukizia yule dada kwenye pochi yake. Sasa yule dada akasema, "Basi ngoja tuite polisi." Hapo ndipo alipojichanganya, "Bwana, tuite nini?" Polisi. Akamwambia kutoka yule jamaa mlemavu, akamwambia, "Bwana, hakuna shida ya polisi, polisi mnaye hapa." Wakapiga pingu. Sasa yule dada naye akataka kukimbia, akamwambia, "Sasa wewe taangalia simu yako iko wapi?" Kuja kucheki simu haipo pia. Baba akachukua yule akampiga pini. Wote akachukua kwa akamwambia, "Bwana, watu mimi nilikuwa nawatafuta tangia kitambo, na hii kuweka hivi ni kama ni prank au nimejifikisha ili niwapate hawa kirahisi, na kwa bahati mbaya badala ya kumfanyia mtu mwingine mimi niwakamate, wamenifanyia mimi mwenyewe. Je, wewe ungefanyaje?" Let's go.